Haya, niko hapa na muungwana mbunge wa kutoka kule Murang'a, anaitwa Ndindi Nyoro.
Maisha ni yangu, nashughulika na yako, natengeneza kwangu.
Haya, asanteni sana watu wa Voi, hamjambo, mwasidamana. Asanteni sana. Mimi naitwa Ndindi Nyoro kutoka Kiharu, na nimefurahia sana kufika hapa Taita Taveta, na nimeona vile tuko Murang'a na Mount Kenya. Hata hapa Taita Taveta mnasema sisi hatuwezi pangwa kwa sababu tunajua kupanga kazi yetu, na nimeona Wakenya wote wameamua tunaweza ongozwa Kenya hii na mtu ambaye amelala njaa anaelewa njaa, kulala njaa ni kusema nini. Na kule kwetu tushaamua, hata tunaambia IEBC wahesabu kura zetu, kwa sababu zote Murang'a na Mount Kenya tushapatia William Samoei Arap Ruto. Hiyo ingine nikimalizia, kwa sababu hatuna maneno mengi, kuna ile puppet tunaona inateremshwa na serikali, ile kitu inaitwa deep state. Wanajifanya wako na puppet ama project yao tukielekea uchaguzi, na tumeona wamejaribu kuuza hiyo puppet Mount Kenya, hatununui. Wamejaribu kuuza Pwani, hainunuliki. Wamejaribu kuuza Magharibi, hainunuliki. Wamejaribu kuuza Kenya mzima, na watu wa Kenya wamekataa puppet ya serikali. Sasa wanajaribu kupitia njia za chini chini. And we saw the other day a bill that has been brought on the floor of the House by the government of Kenya through the majority leader, and the Attorney General has already confirmed that it is a government bill. Tunaona inakuja kuhujumu wa Kenya wakipiga kura, na wanasema ati wa Kenya wakipiga kura ati kukuwe na blackout Kenya, ati mpaka State House itasema kura nani amepewa ngapi na mwingine ngapi. We want to request our president, Wakenya wamekuheshimu wakakupigia kura awamu mbili. Rais wetu, that law that is coming from your government is retrogressive and it is quintessential to dictators. Rais wetu, tafadhali, hiyo sheria serikali yako inaleta ni sheria ya madikteta na udikteta. Wakenya wanataka wakipiga kura waone, wanatazama kwa TV, wanasikia kwa radio ikitangazwa, ikipigwa, ikitangazwa, ikijumuishwa, inatangazwa. Kwa hivyo rais wetu, tafadhali, do not take our country into that dark path again. Wakenya wanataka kukaa kwa amani, lakini wanasema kura yao lazima iheshimike. Sasa tumeona wenye kutengeneza hiyo sheria wanaikataa, mwenye kutengenezewa ameanza kuikataa. We want the real owners direct from State House to own that retrogressive law and they must withdraw it, kwa sababu Wakenya wanataka kuona kura yao ikihesabiwa, wanaiona kwa macho na wanasikiza kwa masikio yao. Ama ni aje? Si tunataka kura yetu ihesabike, watu waache kucheza na kura yetu. Na mimi nataka kueleza hiyo deep state, nyinyi mnachezea mahasla. Kura ya hasla hauwezi iba, my friend. Kura ya hasla haiibiki kabisa. Muadimike, muende kuuza sera, muache utapeli. Na ya mwisho kabisa kabisa, tunajua serikali inajipanga, wale deep state ati wako na kibaraka, ati wamesaini mkataba na hiyo kibaraka yao, ile mashamba waliiba ya Mau Mau ata protect. Wale ambao wako hapa Taita Taveta wameown karibu half of the county, ati mashamba yao ataiangalia. Hiyo kibaraka wamesaini nao kandarasi, ati ya kwamba ata protect pesa yao ya Fuliza na ile pesa ingine wanaibia wakulima wa maziwa. Tunawaambia msaini hizo mikataba huko kando. Mkataba yetu ya Wakenya ni yule mtu atatoa watu wa Kenya wako chini, hata wao wakuwe na pesa pia wao wainuke juu. Wacha nione kura ya hasla, kura ya hasla.
Asanteni sana, Mungu awabariki.
Aya, niko na seneta wa Tharaka Nithi anaitwa Profesa Kithure Kindiki.
Haya, nikisema harambee mnasema Kenya Kwanza. Harambee! Wananchi wa Voi tuko hapa siku ya leo.